بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Suratul Baqara aya nambari 132 mpaka 134. Aya ambayo tunaanza nayo katika majlisi ya leo ni sehemu ambayo ilikuwa imesalia katika majlisi iliyopita, wa huwa qaulu Allah tabaraka wa taala: wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Na hiyo mila ya Ibrahim, mila ya tauhid, Uislam, dini, ndio jambo ambalo Nabiyullah Ibrahim aliwahusia wanawe, kama ambavyo Nabiyullah Yaqub aliwahusia wanawe. Kwa hiyo tunaanza na sehemu katika wasia wa Ibrahim alipowahusia wanawe juu ya kushikamana na tauhid. Akawaambia, ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya baniya ay waqala Ibrahim, na akasema Ibrahim kuwaambia wanawe, na huu ndio wasia aliyowahusia: ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumuddin, e inna Allaha ikhtara lakum dina al-islam dinan, hakika Allah amekuchagulieni dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Kwa hiyo huu ndio wasia ambao Nabiyullah Ibrahim wasa biha banihi, aliwahusia wanawe juu ya usia huo. Inna Allaha astafa lakum ad-din, hakika Allah kuna dini amekuchagulieni kuwa ndiyo dini anayoipenda, ndiyo dini anayoridhia, ndiyo dini ambayo anataka nyinyi iwe dini yenu. Wadinu, na dini iliyokusudiwa hapa huwa alislam, ni dini ya Uislam. Inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika Allah amekuchagulieni dini. Ni dini gani? Ni dini ya Uislam, kama qala Allah tabaraka wa taala, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ile iliyo ya sawa inayokubalika kwa Allah azza wa jalla ni dini ya Uislam na si vinginevyo. Na Allah azza wa jalla anatueleza katika suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Kwa hiyo inapotajwa dini shar'an, inayokusudiwa ni dinul Islam, millata Ibrahima hanifa, ni dini ya Uislam ambayo ndiyo mila ya Nabiyullahi Ibrahim. Qala subhana, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yoyote ambaye atafuata dini tofauti na dini ya Uislamu hatokubaliwa na Allah azza wa jalla kwa hiyo dini aliyoikhitari, bali siku ya kiyama ataingia katika wale ambao wamekula hasara. Kwa hiyo yoyote atakayeshikamana na mila yoyote na dini yoyote Tofauti na dini ya Uislamu, hata kama hiyo dini itaonekana nzuri katika macho ya waja, hata kama hiyo mila itaonekana ni yenye kupendeza kwa wale wafuasi, mila hiyo haitokuwa na nafasi inda Allahi subhanahu. Inna Allaha astafa lakum ad-din, hakika Allah amekuchagulieni dini ambayo ni dini ya Uislamu, ndiyo dini anayoitaka muwe nayo, ndiyo dini anayoitaka muabudu kupitia dini hiyo. Hivyo basi, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa wakati mnakufa muwe ni Waislamu mlioshikamana na hiyo dini ambayo Allah azza wa jalla amekuchagulieni, ameikhitari iwe ndiyo dini yenu. Taban almautu biyadillah, mauti yako mikononi mwa Allah azza wa jalla, na yeye ndiye anayejua nani atakufa wakati gani na atakufa mahala gani, na hakuna ambaye anaweza kuzuia kifo, kama ambavyo hakuna ambaye anaweza kujipangia muda wa kufa. Kwa nini maana ya haya maneno fala tamutunna illa wa antum muslimun? Ni kama vile dhahiri yake mtu anachagua muda wa kufa. Kwa hiyo utakapofika huo muda basi afe akiwa ni Muislam. La, laysa hadha maana al-aya, hii siyo maana ya aya. Hivyo maana yake itakuwa nini? Ai, itakuwa maana ya aya ahsinu fi hadhihi al-haya walzamu hadha liyarzuqakum Allahu alwafata alayhi, madamu mko hai basi ishini kwa namna njema na lazimianeni na Uislamu ili Allah katika pumzi zenu za mwisho awachukue mkiwa katika hali hii. Fa innal mar'a yamutu ghaliban ala ma kana alayhi, kwani mara nyingi mtu hufariki katika ile hali ambayo alikuwa nayo, ile hali yake ya kawaida. Wayub'athu ala ma mata alayhi, na vile vile mtu atafufuliwa katika hali aliyokuwa nayo. Ndio maana anatuambia Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala fi qawlihi fala tamutunna illa wa antum muslimun, qala waqad ajra Allahu al-karimu 'adatahu, na Allah azza wa jalla mkarimu imekuwa ni kawaida yake, bi anna man qasada al-khaira wufiqa lahu wa yassara alayhi, kwamba yoyote ambaye atakusudia kufanya khairi Allah anampa taufiki na anamfanyia wepesi. Waman nawa salihan, na yoyote ambaye atanuia kufanya jambo jema, thubbita alayhi, Allah atampa thabati juu ya hilo jema ambalo amelinuia. Na haya maneno aliyoeleza Ibn Kathir ni kalamu rai, ni maneno mazuri mno, kwa sababu hii kauli ya Allah azza wa jalla fala tamutunna illa wa antum muslimun tutaifahamu vizuri kupitia haya maneno ya Ibn Kathir kwamba kinachohitajika ni kuendelea kulazimiana na Uislamu. Usiuache Uislamu tarfata ain. Kwa nini? Kwa sababu hujui ni muda gani utaiaga hii dunia. Kwa hiyo madamu kifo ni siri ya Allah azza wa jalla, hujui ni muda gani, wakati gani, mahala gani. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Ikiwa siri iko hivi, basi endelea kulazimiana na Uislamu, endelea kulazimiana na dini, ili mradi tu wakati malakul maut anakutembelea uwe katika ile hali ambayo Allah azza wa jalla anairidhia. Na hii ni funzo vile vile kwetu. Hakuna mwenye guarantee ya kuishi mwezi mbele, mwaka mbele, au hata siku moja mbele. Na lau ingelikuwa hivyo, mtu ingekuwa anapata muda kabisa wa kuchagua leo awe na dini gani, kesho awe na dini gani, leo afanye maasi ya gani, kesho afanye maasi ya gani. Ikibaki wiki moja au siku moja, atarudi msikitini, ataswali, atakaa itikafu, mauti yamkute ndani ya msikiti. Lakini hakuna ambaye anaweza kufanya hivi kwa kuwa hajui ni wakati gani atafariki. Hivyo basi kila wakati ulionao ni wakati wa kubaki katika njia sahihi, ili umauti utakapokuja ukukute katika njia ambayo ni njia sahihi. Ndiyo maana ya maneno ya Allah azza wa jalla katika wasia wa Nabiyullah Ibrahim alipowahusia wanawe, fala tamutunna illa wa antum muslimun, ishini katika huu Uislamu katika hali zote, nyakati zote, ili pale ambapo mauti yatawatembelea yawakute katika hali ambayo inaridhisha, inayopendwa na Allah azza wa jalla. Ndio maana anasema Al-Imam Muhammad ibn Jarir At-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, ma'na al-aya, hivyo basi itakuwa maana ya aya hii, fala tufariqu hadha ad-din ayyama hayatikum, msijaribu kutengana na hii dini katika maisha yenu yote. Wadhalika anna ahadan la yadri mata yatihi maniyatu, na hii ni kwa sababu hakuna yoyote anayejua kifo chake kitamjia wakati gani. Falidhalika qala lahum, ndio maana Ibrahim akawaambia wanawe, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Limadha? Liannakum la tadruna mata ta'tikum manayakum min laylin au nahar, kwa sababu nyinyi hamjui wanangu ni wakati gani mauti yatakujieni, ni usiku au ni mchana. Fala tufariqu alislam, hivyo basi msijaribu hata siku moja kuiacha hii dini ya Uislamu. Fatatiyakum manayakum ala ghairi dini alladhi istafahu lakum rabbukum fatamutu wa rabbukum sakhitun alaykum fatahliku. Kwa hiyo msifarikiane na huu Uislamu, isije ikatokea mauti yakawajia ile hali mko nje na dini, mkafariki katika hali ambayo si hali ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Tumeyaona maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir kwamba imekuwa ni kawaida anayefanya kheri hufa katika kheri na anayefanya shari hufa katika shari. Mara nyingi hivi ndivyo inavyotokea. Lakini kuna maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo huenda yakazua mushkila. Kwa hiyo ni aula haya maneno tuyatatue kabla ya huo utata kuendelea kujizonga. Kwenye hadithi anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ahadakum, wal hadith ma'ruf kwetu hii, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha, wal hadithu muttafaqun alayhi. Maana hii hadithi, hakika mmoja wenu atatenda matendo ya watu wa peponi, matendo mema, mpaka inafikia wakati hakuna baina yake na pepo ya Allah isipokuwa umbali wa dhiraa moja, yuko karibu mno na pepo ya Allah, lakini yale yaliyoandikwa na Allah yatamtangulia. Huyu mtu atabadilika, atafanya matendo ya watu wa motoni, kisha ataingia motoni. Bimaana mwisho wa maisha yake anafanya matendo ya watu wa motoni, anakufa katika matendo hayo na Allah anamuingiza motoni. Sasa haya maneno ni kinyume na ile tafsil iliyoelezwa na Al-Hafidh Ibn Kathir. Kwa nini huyu amekuja kubadilika mwisho mwisho? Ile hali ada ya Allah na inavyoonekana mara nyingi, anayekuwa katika kheri Allah anamchukua kwenye kheri, na anayekuwa katika shari Allah anamnyofoa akiwa huko huko kwenye shari. Lakini huyu anaonekana kadumu kwenye kheri muda mrefu, kipande cha zama, mwisho mwisho wa pumzi zake anakuja kubadilika. Lakini vile vile kinyume kinatokea, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, inawezekana mmoja wenu akawa anafanya amali za watu wa motoni, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha, mpaka inakwenda baina yake na moto ni umbali wa dhiraa moja. Allah azza wa jalla katika kadari zake huyu mtu anakuja kubadilika, anafanya matendo ya watu wa peponi, anakufa katika matendo hayo, Allah anamuingiza katika pepo. Sasa hapa mbona inaonekana kinyume nyume? Kama huu utakuwa ni utata, basi jawabu lake liko kwenye riwaya nyingine ya hadithi hii hii kwa mapokezi mengine. Anasema hivi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ahadakum, na hii riwaya ina ziada, ina nyongeza ambayo ni muhimu. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnas. Hii riwaya ya pili ina ziada ambayo ni ziada nyeti. Hakika mmoja wenu atakuwa anafanya matendo ya watu wa peponi fima yabdu linnas, kwa vile inavyowadhihirikia watu. Yani watu wakimuona wanaona huyu ni mcha Mungu, lakini uhalisia ni tofauti. Ndani ya moyo wake Kuna mambo tofauti na yale ambayo anayadhihirisha. Kuna chembe chembe za batil, kuna chembe chembe za kuikataa haki. Kwa hiyo ile khairi ambayo anaifanya ama yale matendo mema ambayo anayafanya, anayafanya tu watu wanamuona, lakini ndani ya moyo wake ni tofauti na vile ambavyo anafanya. Wa huwa min ahli an-nar, anayafanya haya lakini ile hali ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo maana yake ni nini? Huyu mtu anaonekana anafanya khairi, lakini katika moyo wake hakuna khairi. Mwisho wa maisha yake Allah anakidhihirisha kile kilichokuwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo bado hakuna kupingana na hii tafsil aliyoelezea Ibn Kathir na haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bado ni pale pale, huyu Allah kamdhihirisha kama vile moyo wake ulivyokuwa, ambapo kiuhalisia alikuwa yale ambayo anayatenda yanatofautiana na yale ambayo yako ndani ya moyo wake. Mfano mzuri kabisa ni hadithi inayosimuliwa na Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ambayo ni maarufu. Nafikiri hakuna haja ya kuisoma hadithi hii, niielezee tu kwa kuwa wengi wetu naamini tunaijua. Yule bwana ambaye alionekana kwenye vita akiwa ni shujaa mno, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Hakuna anayekatiza isipokuwa anamlahiki, hakuna anayemkabili isipokuwa anapambana naye, mpaka masahaba wakapenda hali ya huyu mtu, wakaona ni shujaa aliyepitiliza katika kuikingia kifua dini ya Allah azza wa jalla. Lakini cha ajabu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, innahu min ahli an-nar, huyu bwana na ushujaa wake wote ni katika watu wa motoni. Masahaba wakastaajabu, motoni tena, jinsi mtu anavyopambana, alivyokuwa shujaa, hamuogopi adui, motoni kivipi? Sahaba mmoja akasema, wacha mimi nimfuatilie nione nini alichomaanisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kweli akamfuatilia bwana, akapambana akapambana, akazungukwa na maadui. Mwisho wa siku alipoona kwamba amezidiwa nguvu, alichofanya alikita panga lake chini upande wa kushikia, kwa hiyo ncha ikawa iko juu, kisha akaegemea kifua chake sawa sawa na ile ncha ya upanga, kisha akajidimizia ule upanga, ikawa ni sababu ya yeye kufariki. Kwa maana fupi, akajiua mwenyewe. Na hii ni dhambi kubwa. Huyu sahaba alipoliona hili akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, umesema kweli. Kivipi? Akasema, yule bwana nilimfuatilia, akapambana akapambana, mwisho wa siku kajiua mwenyewe. Na Muislamu haifai kujiua mwenyewe. Kwa hiyo dhahiri yake nini? Huyu bwana vile watu walivyokuwa na mhukumu, alikuwa anaonekana mtu wa kheri, lakini aliyomo katika moyo wake alikuwa ni tofauti na yale ambayo yanadhihirika. Ndio maana mwisho wa maisha yake Allah akadhihirisha kupitia matendo yake kile ambacho kilikuwa katika siri ya moyo wake. Hapo akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ar-rajula la ya'malu 'amala ahli al-janna fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar. Kwa hiyo tunarudi pale pale, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Unachotakiwa ni kubaki katika kheri qalban wa qaliba, kwa siri na kwa dhahiri, kwa amali za viungo vyako, lakini vile vile kwa amali za moyo wako, ili dhahiri yako isitofautiane na siri yako. Ukiwa hivyo, asa Allah azza wa jalla akakupa taufiki ukafa ile hali umeshikamana na dini ambayo Allah azza wa jalla anaikubali. Almautu ala alislam matlabun li ahli salah. Tutambue wema waliotangulia walikuwa wanapigania sana hili swala la kufa ile hali wameshikamana na Uislamu. Kwa nini? Lianna qulub al-ibad kaqalbin wahidin baina isbi'ain min asabi'i ar-rahman yuqallibuhu kayfa sha. Nyoyo za waja wote ziko kwenye vidole viwili vya Allah azza wa jalla. Allah anazigeuza vile ambavyo anataka. Inawezekana ukalala una iman, ukaamka huna iman, ukaamka huna iman, ukalala una iman. Haya yote yanawezekana. Tusbihu mu'minan wa tumsi kafiran, Watumsi mu'minan watusbihu kafira. Ndio maana alikuwa anasema Abdullah ibn Mas'ud, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihhatik limaradik wa min hayatik limautik. Allah anapokujalia ukaidiriki asubuhi usicheleweshe khairi, na Allah anapokujalia ukaidiriki jioni usicheleweshe khairi kwamba nitaifanya kesho asubuhi. La, asubuhi utafika, na hata ukifika utafika katika hali gani? Je, utakuwa na hii imani ambayo umelala nayo au nini kitatokea? Hatujui. Kwa hiyo inasema Abdullah ibn Umar, Allah akikupa afya itumie kabla ya maradhi, Allah akikupa uzima utumie kabla ya umauti. Kwa hiyo salafu na salih walikuwa na hirs kwa namna mbalimbali ya kuwa katika maisha ambayo Allah azza wa jalla anayaridhia mpaka pale mwisho wa pumzi zao. Nabiyullah Yusuf, Allah azza wa jalla ametueleza ndani ya Qur'an katika dua nyeti ambazo aliziomba kumwomba Allah azza wa jalla, tawaffani muslima walhiqni bisalihin. Huyu ni mtume wa Allah ambaye tunaamini hawezi kupinda hata siku moja. Allah ni mukhitari na amemridhia, wasayamutu ala alhaq, na atakufa juu ya haki, lakini bado anaendelea kumwomba Allah azza wa jalla mwisho wa maisha yake amchukue akiwa ameshikamana na dini ya Uislamu. Tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Nabiyullah Musa pale waumini wake pia walipomuomba Allah azza wa jalla wakiwa pamoja naye, rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin, ewe Allah tumiminie subra na haya maudhi tunayoyapata kutoka kwa huyu adui wako. Rabbana afrigh alaina sabra, ewe Allah tupe subra, wa tawaffana muslimin, na utufishe ile hali sisi ni Waislamu. Na hapa tunaona wasia wa Ibrahim pamoja na mjukuu wake Yaqub kuwahusia watoto wao, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Hawa ni baadhi ya mitume, lakini ukija wale ambao wako chini ya mitume kuanzia masahaba na wanafunzi wa masahaba na wale waliokuja baada ya hapo katika waja wema wa Allah azza wa jalla, wengine walikuwa wanaomba kabisa kwamba Allah, katika hii hali nilionayo naona ni hali ya kheri, hebu nichukue hapa hapa kabla sijapinda. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipohiji hija yake ya mwisho alimuomba Allah azza wa jalla akasema, Allahumma innahu kabira sinni wa raqqa 'azmi wantasharat ra'iyati faqbidni ilayka ghayra mudayyi'in wala maftun. Ewe Allah, umri wangu umeshakuwa mkubwa, nimezeeka na raia wangu wako sehemu mbalimbali, wengine siwezi kuwapelekea huduma. Faqbidni ilaika ghaira mudayyi'in, naomba unichukue kabla sijapoteza hizi haki za hawa raia wangu. Wala maftun, na unichukue kabla hujanitia katika fitna. Alikuwa Makka alipoomba dua hii, kisha akarejea Madina. Mwaka hauja katika, Allah azza wa jalla akamchukua kwa kuuliwa na Abu Lu'lu'a al-Majusi alayhi min Allah ma yastahiq. Huyu ni Umar ibn al-Khattab, anamuomba Allah azza wa jalla afariki akiwa katika hali ambayo Allah anairidhia, na alimuomba Allah azza wa jalla amchukue akiwa katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akapata bakhti ya kuzikwa jirani na pale alipozikwa Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaomba mauti, lakini wanaomba mauti katika njia ambayo ama wakiwa katika hali ambayo Allah anairidhia. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, imethibiti kwamba naye pia aliwahi kuyaomba mauti alipokuwa kiongozi, akamwambia ya Allah, naomba unipunzishe na kero za raia kabla majukumu hayajawa makubwa. Naye akauliwa na Abdurrahman ibn Muljim. Zainabu binti Jahsh wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhum alimegewa na yeye fungu lake katika mali iliyopatikana kwenye futuhat mbalimbali. Alipomegewa ile mali akaona ni nyingi mno, akasema Allahumma la yudrikuni ata'u li Umara ba'daha, Ewe Allah, naomba unichukue kabla sijapata fungu jingine kutoka kwa Umar. Hii mali itanifitini, hebu nichukue kabla fitna hii haijashtadi. Famatat qabla al-ata'i athani, kweli akafariki kabla ya mgao wa pili. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, naye huyu alikuwa ni khalifa, alikuwa ni mtawala. Akaona majukumu ya utawala ni mazito mno. Fatalaba min rajulin kana ma'rufan biijabati ad-da'wa an yad'u lahu bil maut, akamuomba mtu mmoja ambaye alikuwa ni maarufu kwamba huyu bwana katika sifa zake ni mujabu da'wa, dua zake zinakubalika. Akamwambia, bana, hebu niombee kwa Allah mimi niondoke, naona huko tunakokwenda hali itakuwa nzito. Yule bwana akamuombea mauti, akajiombea yeye pia, wakafariki wote wawili kwa pamoja. Na kuna habari simulizi nyingine kadha wa kadha katika vitabu vya historia vinavyoeleza kwamba wema waliotangulia walikuwa wanapokuwa katika hali ya khairi na wanachelea fitna huko mbeleni, wanamuomba Allah azza wa jalla awachukue kabla ya fitna hizo kuwasibu wakiwa katika hali ambayo inamridhisha Allah azza wa jalla. Na hili si la ajabu, hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliliomba. Imekuja katika baadhi ya dua alizoomba alayhi salatu wassalam, wa idha aradta biibadika fitna faqbidni ilayka ghayra maftun. Ya Allah, pale utapotaka kuwapa fitna waja wako, hebu mimi nichukue kabla hiyo fitna. Wa huna mas'ala, tunatambua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo inakataza na inapiga marufuku watu kutamani mauti. Maana nilikuwa nayasema yote haya lakini nahisi hamnielewi. Akili zenu zilikuwa kwenye hiyo hadithi ambayo inakataza mtu kutamani kufa, na mlikuwa mnaona kama vile naendelea kukosea kila ninapozidisha mifano. Taban hadith maarufu, hadith sahih, la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin asabahu fa in kana la budda fa'ilan falyaqul allahumma tawaffani in kanat alwafatu khayran li, kwamba asitamani mmoja wenu mauti, asitamani mmoja wenu kifo kwa matatizo yaliyomsibu, na kama hakuna budi kutamani kifo basi aseme, ewe Allah nifishe kama kufa itakuwa ndio kheri kwangu. Sasa hadithi hii inakataza mtu kutamani mauti, lakini pale ambapo atakuwa amesibiwa na matatizo, akidhani kwamba kufariki kwake ndio burudani na ndio starehe. Na hawa wote hawa hawakutamani kufa. Hii mifano tuliyotaja, hawakutamani kufa labda kwa matatizo ambayo walikuwa nayo kwa wakati huo, bali walitamani kufa kwa kuchelea fitna ambazo huenda zitatokea baadaye. Na wanasema wanachuoni, hii ni moja katika hali ambazo inafaa kwa mja kutamani kufa pale anapokuwa anaona yuko katika haki, lakini huko mbeleni anahisi panaweza pakatokea mitihani ambayo itamyumbisha katika imani yake. Inafaa kumwomba Allah azza wa jalla, ama inafaa yeye kutamani kufa na kumwomba Allah azza wa jalla amchukue. Na ameeleza Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif fima limawasimi al-ami min al-ma'arif, kama sijakosea jina la kitabu Al-Ma'ruf Lataiful Ma'arif, ameeleza baadhi ya hali ambazo inafaa mtu kumwomba Allah azza wa jalla amfishe, ama inafaa mtu kutamani mauti. Ashahid, tumeeleza hii mifano kuonyesha kwamba salafu na salih walikuwa wana hirs, walikuwa wanapupa pale ambapo Allah azza wa jalla atawatoa roho zao, basi awatoe wakiwa katika hali ambayo inamridhisha Allah azza wa jalla. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal alipotahiniwa ule mtihani wa khalqi al-Quran, alisubiri na alivumilia na wala hakutamani kufa. Lakini baada ya hapo ule mtihani ulipomalizika, kikaja kipindi cha neema, alipata faza na akatamani kufa. Alipoulizwa kwa nini, anasema wakati ule mtihani nilioupata ilikuwa ni sababu ya imani yangu kuzidi, lakini hizi starehe zinazokuja hivi sasa na usahali wa maisha nachelea, huenda ikawa ni sababu ya imani yangu kupungua. Kwa hiyo ni bora Allah anichukue kabla hii imani nilionayo haijamalizika kabisa. Hii ni mifano ambayo ni mifano ya kuigwa Kutoka kwa hawa wema waliotangulia. Nini tunaiga na sisi tuwe na hirs, ikiwemo pamoja na kumuomba Allah Azza wa Jalla na kujitahidi katika kufanya khairi, ili mradi tu pale Allah anapotuchukua katika pumzi zetu za mwisho atuchukue tukiwa katika hali ambayo inamridhisha Allah Azza wa Jalla. Wallahi kuna watu walikuwa wanadhaniwa ni ahlul khairi, ambao baadhi ni marafiki zetu, baadhi wengine tunawatambua, lakini unakuja kustaajabu hali ambayo kafia huyo mtu mpaka unapata mashaka, huyu kweli alikuwa ni mtu wa kheri? Huyu kweli alikuwa ni Muislamu? Huyu kweli alikuwa kadha wa kadha? Wapo waliofia magesti tena wakiwa na wanawake kwa ajili ya kuzini. Wapo waliofia katika makumbi ya starehe, wapo waliofia katika sehemu mbalimbali za kumwasi Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo chondo chonde tumuombe Allah subhana aturuzuku husna al-khatima, atuchukue tukiwa katika hali ambayo yeye subhana anairidhia. Na ndio maana kwa umuhimu wa suala hili la husna al-khatima, Nabiyullah Ibrahim akawahusia wanawe, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu, dumu katika Uislamu wako, lakini hamu yako, tunu yako iwe ni kufariki ukiwa bado uko katika hiyo dini, ukiwa bado uko katika hali ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo adhimu mno, si kila mmoja analidiriki. Na siku zote mwisho mwema ndio ambao unatoa mwangaza kwa maisha ya baadaye, kama ambavyo mwisho mbaya ndio ambao unatoa taswira ya giza kwa yale maisha ambayo mtu atayaanza baada ya roho yake kufarikiana na kiwiliwili chake. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, innamal a'malu bil khawatim, siku zote matendo huzingatiwa kwa khatma, mwisho umemalizaje. Kwa hiyo utakapomaliza vizuri, sisi tulio hai tunapata faraja, ana wale walio hai wanapata faraja kwamba huyu huenda akawa katika watu wa kheri. Lakini unapomaliza vibaya, wale walio hai wanapata wasiwasi kwamba jinsi alivyotuacha huyu, sijui kama huko mbele kuna usalama. Kwa hiyo tujitahidi kumuomba Allah Azza wa Jalla atuchukue katika hali ambayo yeye anairidhia. Na unapochukuliwa katika hali hiyo ni ishara kwamba Allah anakupenda, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna Allah idha habba 'abdan ista'malahu, Allah anapompenda mja anamtumia. Masahaba wakamuuliza, wa kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah, anamtumiaje Allah, anamtumiaje mja? Faqala alayhi salatu wassalam, yuwaffiquhu ala amali khairin thumma yakhbiduhu alayhi, au kama qala. Jinsi Allah anavyomtumia mja wake, anampa taufiki ya kufanya amali ya khairi, kisha anamchukua akiwa katika hiyo khairi. Ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, ikiwa ni hivyo fala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ni wasia wa Nabiyullahi Ibrahim alipowahusia wanawe. Kisha Allah anasema am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, nyinyi Mayahudi nyinyi ambao mnawatuhumu hawa mitume wa Allah wakiwemo kina Ibrahim pamoja na wengine kwamba hawakuwa Waislamu. Mayahudi wanasema walikuwa ni Mayahudi na Manasara wanasema walikuwa Wakristo. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, hivi nyinyi mlikuwepo wakati Yaqub anakata roho? Jawabu ni kwamba hamkuwepo. Sasa hivi vierere vinatoka wapi? Am kuntum shuhada, au mlikuwa mashahidi, mlishuhudia. Idh hadara Yaqub al-maut, pale ambapo Yaqub alipojiwa na umauti, mlikuwepo wakati huo? Manake Yaqubu pia mnamsema vibaya mkiunganisha na Nabiyullahi Ibrahim kwamba hawa wote walikuwa upande wenu, walikuwa wana support dini zenu. Sasa wasia wa Ibrahim ni huu ambao tumewaelezea, aliyowahusia wanawe, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Lakini hata huyu Yaqubu ambaye mnamsema vibaya, sababu Nabiyullah Yaqub an-Nasara wamempa cheo ambacho si cheo chake, wengine mpaka wamemfikisha kuwa ni Mungu, na wanasema katika vitabu vyao sijui alipigana na Mungu, Alishuka huku chini Yakubu akaingia kwenye mereka na Mungu. Jua lilipokaribia kuchomoza, basi Mungu akaomba msamaha kwamba nikionekana hapa ardhini itakuwa ni fedheha sana, hebu niache nirudi. Au hakuna maandiko kama haya ticha? Viko vitu kama hivi nafikiri.
Sasa mmemzulia mambo mingi sana huyu Yaqub kama mlivyomzulia nani? Ibrahim. Hebu itambueni itikadi sahihi ya Yaqub baada ya kuwa tayari tumeshawaeleza itikadi ya nani? Ya Ibrahim, na wasia aliyotoa pia kwa wanawe. Kama kawahusia wanawe washikamane na hii dini, na maana yeye pia alikuwa katika hii dini mpaka mwisho wa pumzi yake. Sasa habari za Yaqub ni hizi ambazo zinafuata, lakini zinaanza hizi habari kwa kuwasuta alyahudu. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut bal akuntum huduran hina hadara Yaqub almaut. Al-Imam Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala anasema ta'wilu al-kalam, ili tuelewane vizuri maana ya haya maneno am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, am huna bi maana bal. Anasema ta'wilu al-kalam, tafsiri na maana ya haya maneno ili tukae sawa. Akuntum ya ma'shara al-yahudi wan-nasara al-mukadhibina li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aljahidina binubuwatihi hudura Yaqub wa shuhudahu idh hadarahu al-maut. Hivi nyinyi Mayahudi na Manasara ambao mnakadhibisha utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mlikuwepo, mlishuhudia wakati Yaqub alipokuwa anakata roho? Ai, maana yake annakum lam tahdhuru dhalika, nyinyi hamkuwepo huo wakati. Sasa kwa nini mnamsingizia Yaqub kwamba alikuwa moja mbili tatu wakati yeye anafariki nyinyi hamkuwepo? Na kama hamkuwepo, kilichotokea ndio hichi ambacho tunataka kuwaelezea ili mjue kwamba Yaqub alikuwa na itikadi gani na alikuwa na msimamo gani. Na kama hamkuwepo, fala tad'u ala anbiya'i wa rusuli al-batil watanhiluhum al-yahudiyya wan-nasraniyya, msije na madai ya kuwasingizia mambo ya batili mitume wangu na manabii wangu, na mkaja na madai kwamba mila zao zilikuwa ni za Kiyahudi na za Kinasara. La. Qala fa inni ibta'athtu khalili, bado anaendelea al-Imam at-Tabari, fa inni ibta'athtu khalili, mimi nimemtumiliza kipenzi changu Ibrahim wa waladahu Ishaqa wa Ismaila wa dhurriyatahum bilhanifiyati almuslima, hawa wote nimewatumiliza dini yao ikiwa ni dini ya Uislamu iliyotakata. Wabidhalika wasau banihim, na kwa hii dini waliokuwa nayo wao ndio dini ambayo vile vile waliwahusia watoto wao. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut, hivi nyinyi Mayahudi na Manasara mlikuwepo kweli wakati Yaqub anakata roho? Hili ni swali la taubikh na inkar, kuwakemea hawa Mayahudi na kupinga kile ambacho anakidai juu ya mitume wa Allah, kwa kuwa wakati Yaqub anafariki wao hawakuwepo. Sasa kama hamkuwepo, kilichotokea ni hiki: idh qala libanihi, wakati huo Ibrahim ama Yaqub anaiaga dunia, kumbuka alisema baadhi ya maneno kuwaambia wanawe. Idh qala libanihi ala wajhi al-ikhtibar, aliwaambia wanawe akiwa kama vile anawatahini, anawauliza, na akisikia jibu lake kama jibu lao kama litakuwa ni zuri, basi moyo wake uishi kwa amani. Idh qala libanihi, na abnau Yaqub wanajulikana, abnau Yaqub kina Yusuf pamoja na wale ndugu zake 11. Kwa hiyo kwa ujumla walikuwa 12 pamoja na Yusuf. Inni raaitu ahada ashara kaukaba. Kwa hiyo ahada ashar ni hawa ndugu 11 wa Yusuf, ukichanganya na yeye katika familia wanakuwa ni ndugu 12. Kwa hiyo idh qala libanihi, hao watoto wa Yaqub waliopewa wasia wanaokusudiwa katika aya hii ni wale ndugu 12 pamoja na Nabiyullahi Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salat wa tammi at-taslim. Hawa majina yao yamekuja katika baadhi ya riwaya, kina Yahodha, kina Binyamin na majina mengine Zabuluni, sijui magumu magumu kidogo, lakini kwa kuwa haya majina si muhimu, ndio maana ndani ya Qur'an hayo majina hayapo. Aliyetajwa ni nani? Ni Yusuf peke yake. Lakini Qur'ani ikatosheka tu kwamba alikuwa na ndugu idadi kadhaa. Wanaitwa kina nani sio muhimu sana, sababu hata usipojua majina yao sala yako haiwi batili.
Idh qala libanihi, sasa kumbukeni pale Yaqub alipowaambia wanawe hao 12, akiwa anawauliza ma ta'buduna min ba'di, hivi nyinyi mtaabudu nini baada ya mimi kufariki? Dini yenu itakuwa dini gani? Ibada zenu zitakuwa ni ibada za aina gani? Tukio hili ni tukio la kuvutia mno. Wakati wa mauti Nabiyullah Yaqub akiwa amezungukwa na wanawe, ni wakati ambao wakati nyeti, na watoto wanatega sikio kumsikiliza mzee wao nini anataka kuambia. Na inawezekana baadhi ya wazee wakadirikiwa na hali hizi, lakini watakayoyasema hayafanani na haya yaliyosemwa na mitume wa Allah Azza wa Jalla. Wingi hususan wale ambao wamejaliwa mali, wanapokuwa katika hali taabani kama hizi, wanachofikiria ni mali zao, na angalau watoto wasigombane baada ya yeye kufariki. Anaweza akaacha wasia kwamba jamani, gorofa fulani watashirikiana fulani na fulani, kitu fulani kitakuwa cha fulani na fulani. Anaona yeye kamaliza, ndio kafanya ihsani kubwa kwa wanawe. Ile hali hii kazi ilishafanywa na Allah Azza wa Jalla, kwamba wewe ukifariki na una mali fulani atachukua hivi, fulani atachukua hivi, fulani atachukua hiki. Labda kitakachobaki ni kusisitiza kwamba jamani, Allah akinichukua hala hala, hii mirathi mgawane kwa mujibu wa sheria ya Allah Azza wa Jalla. Ukisema hivi umemaliza, lakini haya hayatokei. Na kwa kuwa wazazi hawana ihtimam na dini, ndio maana mara nyingi kwa wale waliopewa fitna ya mali, mtu anapofariki tu huenda mizozo huku nyuma ikaanza. Yani wala watu hawajajua utaratibu wa kuzika ukoje, watu huku nyuma wanaanza kuvutana, familia itaparaganyika. Kuna watu wamekufa miaka 5 iliyopita, mpaka leo mirathi bado ina mizozo. Allah atulinde na fitna kama hizi. Mkiitikia amin, maana yake Allah awalinde na fitna za mali. Mko tayari na hii dua? Sije kama mwaitikia tu. Kwa hili tukio ambalo Allah anatusimulia linaonyesha kwamba ni kitu gani muhimu mzazi unatakiwa uwahusie wanao. Pamoja na yote lakini masala ya dini ni masala muhimu mno, sababu hii ndiyo hazina ambayo itaendelea na ndiyo hazina ambayo itabaki. Haya mengine yanakuja tu baada ya hapo. Kwa kuwa dini ya watoto ikiwa salama, mengine yote yatakuwa salama. Lakini kama dini hakuna, inawezekana hawa watoto ikawa ni sababu ya wewe kuendelea kupata madhambi. Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz alayhi rahmatullahi ta'ala, wakati anafariki alikuwa bado yuko kwenye kiti cha utawala, lakini wanawe aliwaachia sehemu ndogo sana katika mirathi. Watu wakastaajabu kwamba wewe Amirul Mu'minin, ilikuwa inawezekana ukamega fungu ukamiliki, ili utakapofariki wanao warithi katika hili fungu. Akasema hawa watoto ikiwa ni wema, naamini Allah hatawagea, Allah hatawatupa, sababu siku zote inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Lakini hawa watoto wakiwa si wema, siwezi kuwaachia mali ambayo wataitumia katika kumuasi Allah azza wa jalla. Kwa hivi ninavyoacha ndiyo salama hivi. Wakiwa ni wema Allah ataunga mkono, lakini wakiwa si wema, kuto kuwaachia mali ndiyo vyema zaidi, kwa sababu nikiwaachia mali wataitumia hii mali katika kumuasi Allah azza wa jalla, na mimi nitakuwa nina mkono katika hili. Leo mzazi anapambana kutafuta maisha, inawezekana umri wake umeshataraddad. Wewe bana, vipi mbona ushakuwa mtu mzima lakini bado tunabanana katika riziki? Watoto yake. Watoto. Sasa tunapata tabu kubwa sana katika kutengeneza maisha ya kidunia ya watoto, wala hatupati tabu katika kutengeneza maisha ya kidini ya watoto wetu. Ili hali kama juhudi ilitakiwa iende huko kwenye dini zaidi kuliko kwenye nini? Kuliko kwenye dunia. Taban an tadhara warathataka aghniya khairun laka min an tadharahum alatan yatakafafuna an-nas, kuwaacha wanao wametosheka na maisha walionayo. Kuna sehemu katika mali unayoachia, hii ni bora kuliko kuacha ombaomba. Sawa sawa. Kama una mali, ndio maana sheria inasema hata katika wasia kuna kiwango.
Kwa hiyo hii haina maana kwamba unapokuwa na mali basi mali uigee tu utasarraf ili mradi watoto wabaki hohe haya. Kama mali unayo nurun ala nur, lakini juhudi kubwa unatakiwa uwekeze katika nini? Katika dini, kwa sababu mtoto anapokuwa na dini alafu ukamwachia mali, alhamdulillah, atajua hii mali anaifanyaje. Lakini anapokuwa na mali alafu hana dini, inawezekana akakuharibia mpaka wewe mzazi. Na Allah ndani ya Qur'an katueleza mifano mingi, miongoni mwa hiyo ni mifano au ni mfano wa wale wanaoitwa ashabul janna. Allah kawaelezea katika suratul Qalam, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Hawa ashabul janna walioachiwa shamba na mzee wao, mzee wao alikuwa ni mtu mwema, anapovuna anajua kuna almuhtajun alfuqara, anawawekea fungu lao. Lakini watoto wakaona baada ya mzee kufariki, mzee alikuwa anapoteza. Na ndio watoto wetu jinsi walivyo. Yaani mtoto umemsomesha mpaka ana degree tena ya uchumi. Yaani katika huu uchumi wa kisekula hakuna kitengo cha sadaka. Mafi hadha kalam. Kwamba ili mali ipate baraka kuna zaka, sijui kuna sadaka kuwasaidia wasiojiweza. Hivyo vitu hamna. Hizi zinaitwa hasara za makusudi. Na katika vitu ambavyo vinatakiwa viepukwe ni hizi hasara za makusudi. Sababu albaraka min Allah, baraka inatoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Na katika masomo ya uchumi hakuna kitu kinaitwa baraka, hakuna. Kilichopo ni faida tu, kwamba utafanyaje ili upate faida. Ndio maana kuna kijana mmoja alisomeshwa na mzee wake ambaye alikuwa ni mfanya biashara. Alhamdulillah, akafika elimu ya juu ya mambo ya kibiashara. Baadaye akaja kujumuika kwenye biashara ya mzee wake. Akaona bwana mzee anafanya vitu vya ajabu. Mzee huyu alikuwa na kawaida, kila mzigo unapoingia basi kuna asilimia fulani kabla ya kuuza anautoa sadaka. Kama yeye ni mfanyakazi labda sokoni anauza viazi, ameagiza gunia 10, gunia moja asema hii ni sadaka. Sasa kijana akastaajabu kwamba mzee, wewe angalia, tangu unanisomesha kila mzigo unapoingia unatoa gunia moja. Yaani kama zile gunia zingekuwa zinabaki ingekuwa umetengeneza faida hii. Lakini kwa sababu ulikuwa unazitoa tumeingiza hasara hii. Mzee badilika. Sasa anakuja kumpa nasaha mzee wake. Mzee akamtazama akamwambia, hebu naomba nikuulize swali mwanangu. Tuna wanyama wa aina mbili, mbuzi na mbwa. Wanyama gani huwa wanazaana sana kati ya mbuzi na mbwa? Mbwa. Wapi wanaoliwa yani? Wapi ambao ni halali kuliwa? Mbuzi. Sawa sawa? Kwa hiyo hawa mbwa wanazaana wingi alafu hawaliwi. Shar'an hawaliwi. Kisha akamuuliza, lakini hawa wanyama wa aina mbili ni aina gani ambayo ni wingi zaidi? Ni mbwa au ni mbuzi? Akasema mbuzi ndio wengi. Kwa nini mbuzi wawe wengi? Wao wanazaana kidogo alafu wanaliwa sana. Na hawa wanazaana sana alafu hawaliwi. Lakini mbona hawa wanaoliwa ndio wengi kuliko hawa wasioliwa? Akasema sijui. Akaambia sasa huu ndio mfano wa baraka, na ndio kitu ambacho hamkisomi katika hayo masomo yenu. Hii mali tunapotoa inakuwa ni sababu ya Allah kutuongezea, lakini tunapoendelea kung'ang'ania huenda Allah akaitoa bila sisi kujua imepitia njia gani. Kwa hiyo ashabul janna wale dhahiri yao walionekana hawana elimu, wale hawajui milango ya kheri. Waliporithi tu kwa mara ya kwanza wanavuna, tageti yao kubwa ni kuwanyima wale maskini kabla hawajajua watauzaje. Na siku zote mwenye roho mbaya ndivyo alivyo, yani anataka amnyime yule mwenye haki yake bila yeye kujua atanufaika vipi na kile kitu. Kwanza yeye akitie mikononi, nini kitatokea huko mbeleni haijalishi, hata kama hasara sawa tu. Lakini huyu ambaye alikuwa anaonekana ananufaika, yeye mwaka huu asinufaike. Lakini inaonekana palikuwa na mmoja ambaye alikuwa mstaarabu, kasoma soma, inaonekana kidogo alikuwa anahudhuria darsa kama hizi. Akamwambia, jamani, lakini angalieni hali inaweza ikabadilika. Mzee alikuwa 1 2 3. Sasa yeye acha mambo yako, uoga tu huo.
Asubuhi wakatoka kufika shamba, hamna shamba, shamba limeteketea. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Awsatuhum yani afdaluhum, yule mbora wao ambaye alikuwa na uono sahihi. Si niliwaambia jamani, angalieni sasa tulivuruga. Kwa hiyo shahidi, hiki ni kizazi kilichoachwa, lakini kilikuwa hakina dini, na mifano ni mingi mno. Kuna watu pia washawahi kusibiwa na hayo matatizo katika Arusha hii hii. Kuna bwana mmoja alikuwa ananieleza kwamba kulikuwa na mtu wa kheri, yeye ni katika mashehe, alimdhamini nyumba kwamba shekhe, wewe kaa hapa, endelea kufanya dawa, usifikirie kodi wala nini, wewe kaa hapa. Sasa nasema cha ajabu, yule mzee alivyofariki, kitu cha kwanza mimi nilikuja kutolewa. Na sio kwamba hii familia ilikuwa na njaa eti nitoe katika ile nyumba, ilikuwa nyumba tu ya kawaida. Lakini tafsiri yake nini? Hao watoto walikuwa wanaona mbona mzee huyu akili ya kijinga, hii nyumba hapa ilipo ni sehemu nyeti, kama anakodisha tutaingiza kiasi fulani fulani fulani. Na hawajui inawezekana mzee kumweka huyu bwana ikawa ndio sababu ya Allah kumfungulia riziki yake, inawezekana. Naam, katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kuna bwana alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamshtaki ndugu yake. Huyu ndugu yake alikuwa kazi yake kusoma tu, kwenye fantashiru hayumo. Asubuhi na kibegi chake anakwenda kwa Mtume, anarudi jioni. Akija jioni ataka ale ule, wewe umetafutiwa na nani? Mbona hufanyi kazi? Akaona huyu bwana kilaza huyu, akampelekea mashtaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba ya Rasulullah, mimi na ndugu yangu, lakini hataki kufanya kazi, anataka ale kile ambacho mimi nimetafuta. Kazi yake nini? Huyu asubuhi anakuja kwako anasoma, anarudi jioni, kila siku ndo hivi. Hebu tuweke sawa hapa, inakuwaje? Faqala alayhi salatu wassalam, la'allaka turzaqu bih, vumilia, huenda hii riziki unayopewa na Allah unapewa kwa sababu ya huyu ambaye anasoma. La'allaka wa la'alla lilwujub, hadha laysa litaraji. La'alla inapokuja kwenye maneno ya Mtume au Qur'ani sio ya matarajio, huenda tunaweza tukafasiri hivyo tajawuzan, lakini la'allaka turzaqu bihi, la shaka kwamba unaruzukiwa kupitia hii khairi ambayo unaifanya kwa huyu bwana. Kwa hiyo kitu nyeti ambacho unatakiwa uiandae familia yako ni kumjua Mola wao, kuijua dini yao. Haya mengine yatakuja vizuri biidhnillahi ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati yuko katika sakratul maut, alichokuwa anawahusia masahaba zake, as-salah as-salah wama malakat aymanukum, as-salah as-salah. Hii ndio dini jamani, swala swala, msiache swala. Wama malakat aymanukum, naishini kwa wema na wale ambao mmewamiliki kwa mikono yenu ya kuumeni, kwa mikono yenu ya kulia, vijakazi wenu, ishini nao kwa wema, ihsan, makarimul akhlaq. Na hii yote ni dini, na ndio ulikuwa wasia wa mwisho mwisho wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tujitahidi, taban at-tawfiq min Allah, lakini wewe fanya zile asbabu, wafundishe wanao dini yao, wamjue Mola wao, wajue jinsi ya kusoma Qur'an. Ikitokea huko mbele wakaharibika, wewe umetekeleza kile ambacho kilikuwa ni sehemu katika wajibu wako. Lakini usijiachie kwamba Allah akitaka wewe waheri watakuwa waheri. Hapana. Nabiiullah Nuh alayhi salatu wassalam alipambana na mwanawe mpaka ikafika hatua ya mwisho, ndio imeshindikana tena, ikawa hakuna namna. Lakini mpaka wanataka kuingia kwenye jahazi bado anamuita, irkab ma'ana wala takum ma'al kafirin, njoo mwanangu upande huku, usibaki na makafiri utaangamia. Lakini Allah huyu hakumwandikia hidayah. Lakini Nabiiullah Nuh amefanya sababu, amemlingania mpaka mwisho, wanaachana, huyu anaangamia na huyu anaokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Sasa Yaqub aliwauliza wanawe, wanangu, ni ibada gani mtakayoifanya baada ya nini kuondoka? Ni dini gani ambayo mtashikamana nayo baada ya nini kuondoka? Sasa hivi niwaona ni watu wa kheri, mashallah, wacha Mungu, mko vizuri, nikiwaangalia na furahi, Lakini hebu nielezeni, inawezekana kuna kitu nyinyi mmekipanga kwamba huyu mzee akikata roho tu kuna 1 2 3 4 5. Hebu nitoeni wasiwasi. Ma ta'buduna min ba'di. Watoto wakajibu nini? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida. Mzee, wala usiwe na shaka, tutakayemwabudu sisi baada ya wewe kufariki ni yule yule ambaye tunamwabudu hivi sasa. Ni nani? Naabudu ilahaka, tutamwabudu Mola wako. Kwa nini wamesema ilahaka? Kumaanisha kwamba huyo unayemwabudu wewe na sisi ndiye ambaye tutaendelea kumwabudu baada ya wewe kufariki, kama ambavyo tunamwabudu hivi sasa. Na Yaqub alikuwa anamwabudu Allah, alikuwa ni Muislamu. Qalu naabudu ilahaka, lakini kuonyesha msisitizo, wa ilaha abaika, na huyo tutakayemwabudu ndiye Mola huyo huyo wa wazee wako wewe, ambao ni Ibrahim na Ismail na Ishaq. Ilahan wahida, tena ni Mola mmoja yule yule ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ay nuwahiduhu bil uluhiyya la nushriku bihi shay'a. Huyo Mola mmoja ambaye ndiye unayemwabudu wewe na ndiye aliyekuwa anaabudiwa na wazee wako babu zetu, ndiye ambaye sisi tutamwabudu peke yake pasi na kumshirikisha na yoyote katika viumbe vyake. Kwa hiyo wakamuelezea kwamba dini watakayokuwa nayo ni dini ya Uislamu, tena wakiwa wameshikamana na tauhid. Mashallah, ukipata jibu kama hili moyo wako unakuwa na amani kwamba hapa nimeridhia. Kama uko mbele mtabadilika, basi kila mtu na ngamae, lakini kwa haya mlionieleza inaonekana kweli nyinyi mtakuwa ni watoto mnaofuata nyayo za wazee wenu. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, na Mola wa baba zako. Na baba yake hapa ni mmoja tu, eh? Nani katika hawa waliotajwa? Ibrahim, Ismail, Ishaq. Baba yake ni Ishaq. Hayo wengine ni babu hawa, lakini imetumika neno al-ab. Taban huyu Ismail ni am, Ibrahim babu. Lakini Waarabu neno al-ab wanalitumia kwa baba mzazi, linatumika kwa baba mdogo, linatumika kwa babu. Kila aliyepitia upande wa babako unaweza kumuita al-ab, ima awe ami yako au awe babu yako au mpaka huko mwisho unapofikia kwenye kilele. Qalu wa nahnu lahu muslimun, ay muti'una khadi'un. Tutamwabudu Allah azza wa jalla unayemwabudu wewe, na sisi kwake huyo Allah azza wa jalla tutakuwa ni watiifu, tutakuwa ni wanyenyekevu. Muslimun ay muti'un khadi'un, tutakuwa ni watiifu, tutakuwa ni wanyenyekevu. Twende mbele haraka haraka. Allah anasema tilka ummatun qad khalat. Sasa hawa ambao tunawapa habari zao kina Ibrahim na kina Yaqub na khairi waliokuwa wameshikamana nayo masha Allah, na wasia ambao waniwahusia watoto wao, tilka ummatun qad khalat, hii ni jamii ambayo tayari imeshapita. Taban haya maneno yamekuja kwa mnasaba maalum kwa wale ambao wanajidai kwamba sisi Ibrahimu alikuwa sawa na sisi. Kwa hiyo huku kujiegemeza kwa Ibrahim sidhani kwamba kutawanufaisha kwa chochote, hapana. Hawa wamefanya yao na nyinyi pia mnatakiwa mfanye yenu. Baba yako kuwa ni mtu fulani haina maana na wewe utakuwa na hukumu ya baba yako, hata kama amali zenu zitatofautiana. La, man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, au kama qala alayhi salatu wassalam, yule ambaye atakuwa nyuma na matendo yake hatosogezwa mbele kwa nasaba yake, kwamba mtoto wa fulani pita hivi, yaum alqiyama hiki kitu hamna. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mmoja atasimamishwa kizimbani kwa matendo yake yeye mwenyewe. Ndio maana kuna watu ambao ni mituni wa Allah azza wa jalla watafarikishwa katika malipo na wazazi wao. Ibrahim fil janna wa abuhu Azar fi nar, Nuh fil janna Wa ibnuhu fi nar. Kwa nini iwe hivi? Kwa sababu hao watu waliachana katika amali, na mkiachana katika amali hii nasaba la yanfa'u shay'an. Kwa mimi mtoto wa fulani, hii hainufaishi chochote kwa Allah azza wa jalla. Kwa nyinyi msijigambe tu kwamba sisi na Ibrahimu kuna hivi na hivi. Tilka ummatun qad khalat, hii ni jamii ambayo tayari imeshapita na matendo yake. Kwa hiyo na nyinyi fanyeni yenu. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha wa laysa lilinsani illa ma sa'a wala taziru waziratun wizra ukhra. Kama ni mabaya yako, kama ni mema yako. Na huyu aliyekutangulia kama alikuwa na mema ni yake, kama alikuwa na mabaya vile vile ni yake. Kwa hiyo huu ni umma ambao tayari kad khalat, umeshatangulia. Tumewasimulia habari zao na jinsi walivyokuwa wanaishi, lakini wao watalipwa kwa matendo yao kama ambavyo nyinyi nanyi mtalipwa kwa matendo yenu. Mnachotakiwa ni kuyaiga yale ya kheri waliokuwa nayo ili yaingie sehemu ama yawe ni sehemu katika amali zenu. Hapa limetumika neno umma, tilka umma qad khalat. Na taban neno umma limetumika ndani ya Qur'an ala maani, kwa maana mbalimbali. Miongoni mwa hizo maana aljamaatu minan nas. Neno umma linatumika kwa maana ya kundi la watu, na hii maana ndiyo iliyokusudiwa katika aya hii. Na neno umma linatumika kwa maana ya imamu, kiongozi anayestahiki kuigwa, kama fi qawlihi ta'ala inna Ibrahima kana umma, ay imaman yuqtada bihi fi din, alikuwa ni imamu wa kuigwa katika mambo ya dini. Hapa haina maana kwamba Ibrahimu alikuwa ni taifa, hata kama utafasiri hivyo, lakini maana yake alikuwa ni mtu wa kuigwa ambaye anaweza kuigwa na watu wengi. Kwa hiyo yeye peke yake alikuwa ni umma. Lakini neno umma limetumika ndani ya Qur'an bimaana burhatun min az-zaman, kipindi fulani cha muda. Pia inaweza kutumika neno umma kwa maana hii, na imekuja katika aya mbili tofauti neno umma kwa maana ya kipindi fulani cha muda. Sehemu ya kwanza ni kaulullahi tabaraka wa taala, waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma, katika kisa cha Nabiiullah Yusuf. Wale jamaa wawili aliowafasiria ndoto, mmoja akawa ni muhudumu katika kasri la mfalme, mwingine akauawa kwa kusulubiwa. Waqala alladhi naja minhuma, akasema yule ambaye alisalimika kati ya wale wawili walioota wakafasiriwa ndoto zao na Yusuf, wadhakara ba'da umma, watadhakkara ba'da burhatin min zaman, akamkumbuka Yusuf baada ya kipindi fulani, baada ya muda fulani. Wadhakara ba'da umma, watadhakkara ba'da zaman, ba'da burhatin min zaman. Ni kama vile alikuwa animsahau Yusuf, na hii ilikuwa ni maksudi Allah akamsahaulisha, na ilikuwa ni kama vile fundisho anafundishwa Nabiullahi Yusuf, kwa sababu hawa wawili wakati wanatolewa akamwambia yule ambaye aliyemfasiria ndoto yake kwamba atabaki, udhkurni inda rabbik, unapokuwa kwa huyo bwana mkubwa huko nitaje, angalau na mimi nifarijiwe nitolewe. Faansahu shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. Kwa maana faansahu shaytanu dhikra rabbih, shaytan akamsahaulisha Yusuf kumtaja Mola wake. Yani Yusuf alitakiwa amkumbuke Allah, sio matatizo yake yashtaki kwa wanadamu. Faansahu shaytanu dhikra rabbih, kwa hiyo shaytan akamsahaulisha Yusuf kumkumbuka Allah. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa jela miaka kadhaa. Au fansahu shaytanu dhikra rabbih, shaytan akamsahaulisha huyu bwana aliyepewa ujumbe na Yusuf kwamba akamtaje huko kwa mabwana wakubwa. Shaytan akamsahaulisha huyu bwana ule ujumbe wa nani? Wa Yusuf. Falabitha fi sijni bid'a sinin. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, huyu bwana alisahau kwa lengo kwamba mbona Yusuf wewe katika matatizo unamili kwa wanadamu wakati ulitakiwa umili kwa Allah azza wa jalla. Ashahid, neno hapa umma limetumika kwa maana ya kipindi fulani. Sehemu ya pili, wala in akharna anhumul adhaba ila ummatin ma'duda, ila qit'atin min az-zaman muayyana, na hata kama tutawacheleweshea adhabu kwa kipindi fulani. Kwa hiyo hapa neno umma limetumika kwa maana ya az-zaman, lakini vile vile neno umma linatumika kwa maana ya sheria.
Na dini. Kaqaulihi ta'ala, inna wajadna abaana ala umma, ay ala shari'atin wa millatin wa din. Makafiri wanapolinganiwa waifuate haki, wao wanarudi kwa baba zao na babu zao kwamba inna wajadna abaana ala umma, haya tunayofanya wazee wetu pia walikuwa wanayafanya haya haya. Hii dini ambayo tulionayo wazee wetu pia walikuwa na dini hii hii. Tilka ummatun qad khalat. Hawa kina Ibrahim na kina Yaqub ni umma, ni jamii ambayo tayari imeshatangulia, walioyafanya wameyafanya. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, hawa watalipwa kwa yale walioyafanya kama ambavyo nyinyi mtalipwa kwa yale ambayo mtayafanya. Kwa hiyo amali za wazee wenu zisiwafanye mkaringa. Hebu na nyinyi fanyeni zenu, ili kama kuringa mringe kupitia hizo amali zenu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuwakusanya watu wake, Banu Abdul Muttalib, Banu Hashim, akawapa wasia: ya bani Abdul Muttalib i'malu fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a, ya Fatima i'mali fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Jamaa zangu we, kila mtu apambane na hali yake. Kama utakuwa muovu, mimi sina msaada juu yako mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio maana hata ammi yake Abu Talib alipofariki, ile hali hayuko katika dini sahihi, Bwana Mtume akasema, nitakuombea maghfira, wewe ulikuwa mpambanaji, ulikuwa mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo akaangalia ule ukaribu na ile nasaba na jinsi alivyokuwa anamtetea, Allah akamwambia marufuku, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Sasa kama mtume kapigwa marufuku kwa ammi yake ambaye alikuwa anamtetea katika da'wa na kero nyingi zilimwepuka wakati wa uhai wa huyo ammi yake, lakini madamu amefariki ala ghairi milla, Allah akasema marufuku kumwombea huyu mzee. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa katika tauhid. Na ndio maana alayhi salatu wasalam wakati anamlingania akamwambia, ya am qul la ilaha illa Allah tu, ukisema haya maneno kalima uhaju laka biha inda Allah, nitapata nguvu ya kukutetea sababu tutakuwa tunafanana. Kwa hiyo akataka mzee wake ajibebe ili na yeye aweze kumbeba yaum alqiyama. Ndio maana watakaobebwa na mtume ni wale ambao wao walijibeba. Zile shafaa zitawahusu wale ambao walikuwa na tauhid, lakini wakateleza teleza, basi kwa ile tauhidi bwana mtume alayhi salatu wasalam atapata pawa za kuwaombea. Ndio maana katika wale ambao wataombewa shafaa ni wale ambao wataingizwa motoni min ahli tauhid kwa madhambi waliokuwa nayo. Bwana mtume atawaombea shafaa kwa ile tu tauhid, kwamba ya Allah, hawa kweli walikukosea, walifanya maasi, lakini walikuwa na chembe ya imani, na kuomba ya Allah wasamehe, watowe huku. Allah atafanyaje? Atawatoa. Kwa hiyo bwana mtume anapata nguvu kwa sababu ya zile kheri ambazo mja kazifanya. Kama huna kheri, hata ukiwa karibu naye la shay. Yule sahaba ambaye alikutwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mbele ya mlango wake, bwana mtume akampa fursa ya kumuomba kitu ambacho anataka. Bwana mtume alimwambia, niombe ambacho unataka. Akasema, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, ninachokuomba tuwe pamoja na wewe peponi. Bwana mtume alimwambiaje? Fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama unalitaka hilo pambana, kithirisha mno kuswali. Hizi khairi ukizifanya na mimi nitapata nguvu za kukutetea kwa Allah azza wa jalla, ili tuwe pamoja. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Hawa watu wamepita, watalipwa kwa yao kama ambavyo na nyinyi vile vile mtalipwa kwa yenu. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na wala hamtoulizwa siku ya kiyama juu ya yale ambayo hawa walikuwa wanafanya katika hii dunia, bali kila mmoja ataulizwa kuhusiana na matendo yake na wale ambao alipewa dhima ya kuwasimamia. Nyinyi hamjapewa jukumu la kuwasimamia hawa watu tena, huu umma ulishatangulia. Kwa hiyo wao wataulizwa kwa yao na nyinyi mtaulizwa kwa yenu. Hivyo basi kila mmoja apambane na hali yake. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Muda tayari umesha taraddad na tuko nje ya wakati, hivyo leo tukomee hapa biidhnillahi tabaraka wa taala.
Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu inna Allaha istafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibrahim akawahusia wanawe juu ya kushikamana na tauhid, akawaambia enyi wanangu, hakika Allah amekuchagulieni dini ya Uislamu, shikamaneni na hii dini, na ifike wakati mnakufa basi muwe mnakufa mkiwa mmeshikamana na hii dini. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, au nyinyi Mayahudi mlikuwa mashahidi wakati Yaqub anajiwa na umauti, hamkuwepo? Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, kumbukeni yale yaliyotokea wakati huo, ni Yaqub kuwaambia wanawe katika hali ya kuwauliza nini mtaabudu baada yangu, na dini yenu itakuwa ni dini gani baada ya mimi kuondoka? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida. Wana wakamjibu kwamba tutamwabudu Mola wako na Mola wa wazee wako Ibrahim na Ismail na Ishaq ilahan wahida, na huyu ni Mola mmoja tutamwabudu pasi na kumshirikisha. Wa nahnu lahu muslimun, na kwake sisi tutakuwa watiifu wanyenyekevu. Sasa Mayahudi tambueni hivi, na wengine wote watambue hivi, tilka ummatun qad khalat, hii ni jamii ambayo tayari imeshapita, wana yao, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, hawa watalipwa kwa yale walioyafanya kama ambavyo nyinyi mtalipwa kwa yale mlioyafanya. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na wala siku ya kiyama hamtaulizwa juu ya amali zao. Hivyo basi jitahidini na nyinyi mfanye ya kwenu ya kheri, kwa kuwa kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho anikifanya yeye kama yeye. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.